Habari ya wakati huu mtazamaji wa BC Television, ikiwa ni siku nyingine, by the way, tumekutana na moja ya watumishi wa Mungu, lakini pia huyu ni moja ya watu ambao wamekuwa wakijihusisha na masuala mbalimbali katika ujasiriamali ambao unalenga moja kwa moja manufaa katika jamii, na yapi ambayo anayo pengine wanatamani kuyasikia, kuyafahamu, basi leo kupitia Pathway to Victory utaweza kuyafahamu mengi ambayo yanajiri kutokea kwenye mahojiano haya ambayo tumekutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni Madam Roda Humphrey kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kuna mengi ambayo yuko nayo, lakini kumbuka kwamba BC Television unaipata kupitia kisimbuzi cha Azam kwenye kategori ya Azam Channel kupitia nambari 35 kwa maana ya sistimu ya Azam Channel kwenye vingamuzi ama visimbuzi vya Azam unaipata moja kwa moja BC Television. Lakini pia kumbuka tunapatikana kupitia majukwaa mbalimbali ya kijamii, ukienda YouTube, ukienda Instagram, ukienda Facebook, ukienda Twitter, hali kadhalika kwenye upande pia wa TikTok, huko kote tutafute tu kwa jina hilo la BC Television. Na leo niko hapa ambaye nitaongoza mahojiano haya moja kwa moja. Majina yangu ni Emmanuel Paul, ambaye nitahakikisha unafahamu A, B pamoja na C kuhusu yale ambayo ametuleta mpaka hapa Dar es Salaam Chanika, nyumbani kwa mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mjasiriamali, ni Madam Roda Humphrey ambaye utamsikia na kipi ambacho anatujuza kupitia mahojiano haya ya siku ya leo. Nikusihi tu kwamba hiki ni kipindi cha Pathway to the Victory. Naam, ni kama nilivyokujuza awali kwa maana ya Pathway to Victory. Hii leo tuko hapa kwenye mahojiano moja kwa moja na Roda Humphrey kuweza kujua kinagobaga kuhusiana na yale ambayo anayafanya, lakini ni kujuza kwamba pia ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mimi nina dhamana ya kuhakikisha kwamba unayafahamu yale ambayo anayo yeye kutokea kwenye mahojiano haya ya moja kwa moja. Mtumishi wa Mungu, habari ya kwako?
Nzuri.
Ndio, za uzima?
Nzuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana.
Kwa kizungu wanasema God is good
all the time.
Amina. Mimi nimefurahi kujumuika nawe kwenye mahojiano haya kwamba kipindi hiki cha siku hii ya leo, lakini kwanza kabisa, awali ya yote, mimi ninakufahamu, ila pengine kwa mtazamaji ambaye anafuatilia mahojiano haya moja kwa moja hii leo, inawezekana kwake akawa hakufahamu, lakini kupitia Pathway to Victory anaweza kupata hiyo daraja la kumfahamu ambaye tuko naye leo hii ni nani, na haya ambayo anayazungumza yaweze kumfanya huyo mtazamaji aweze kutoka kweli kweli kuelekea kwenye huo ushindi ambao tunaozungumza. Ni nani? Karibu. Karibu, tuambie unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Mtumishi Roda Humphrey. Ni Mrs. Roda Humphrey.
Okay.
Yeah.
Mrs. Roda Humphrey ama ni Mrs. Humphrey?
Mrs. Humphrey.
Ah, okay.
Okay.
Sasa nafikiri tuanze hapo kwenye Mrs. Hivi huwa ni mtu anakuwa na vigezo gani ili aweze kuwa Mr. ama Mrs.?
Ili mtu aweze kuwa Mr. au Mrs. anatakiwa ameolewa au ameoa.
Kwa hiyo wewe umeolewa ndio maana ni Mrs.
Eh, ndio maana ni Mrs.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana kwa kuniongezea maarifa kwenye hiko ambacho pengine ameweza kutudokeza kwa maana ya yeye ni Mrs. Humphrey. Kwa majina yake ni Roda Humphrey. Tuko naye kwenye Pathway to Victory hii leo kuhakikisha hili swala zima unaweza kuhabarika, lakini pia na kuelimika kupitia kipindi hiki, na nikusihi tu kwamba matangazo yanapatikana mubashara kupitia TV ya BC Television kupitia kwenye chaneli ya Azam, kupitia kingamuzi cha Azam kwenye chaneli namba 35 unaipata BC Television. Hali kadhalika kwenye upande wa majukwaa ya kijamii huko kote unaipata kwa majina ama anwani hiyo hiyo ya BC Television. Moja kwa moja tukianzia kwako mtumishi wa Mungu, Roda Humphrey yeye ni nani? Lakini pia utujuze kwamba ili umtaje Roda Humphrey kuna mambo ambayo unaweza ukawa unayataja kwa maana yanafungamana na jina lake kwenye kuyafanya yanamtambulisha. Roda Humphrey ni nani? Tuanzie hapo.
Roda Humphrey kwa kifamilia.
Okay.
Ya, Roda Humphrey kwa kifamilia ni mama wa mume mmoja na watoto watatu. Yeah.
Mama wa mume mmoja Okay.
na watoto watatu. Ya, pia ni mtumishi wa Mungu. Namtumikia Mungu, nimeokoka, nampenda Yesu.
Ndio.
Ya, nimeokoka na muda mrefu tangu mwaka 2003 nimeokoka.
Ndio.
Ya, mpaka leo hii naendelea kumtumikia Bwana. Ninampenda Yesu. Pia ni mfanyabiashara. Ya, mimi ni mfanyabiashara wa maua, ni mtu ambaye napenda sana garden, napenda sana vitu natural, napenda sana yani mambo ya maua hivi, mazingira. Napenda sana mazingira.
Yanakuvutia.
Yananivutia sana. Toka nikiwa mtoto mdogo, nimekuwa hata nikifika sehemu ni kama tumehamia kwenye nyumba ambayo haina maua, nitahakikisha ninapanda maua. Napenda sana. Au nikiona sehemu ambapo wamejenga nyumba hakuna maua, yani nitawashauri waweke maua. Napenda sana maua, napenda sana miti, napenda sana mazingira kwa kiujumla.
Ndio.
Ndio.
Yeah, nafikiri moja hata ya kampeni ambazo wamekuwa wakizitoa serikali ni kuhusiana na swala zima la ukiyalinda mazingira yenyewe pia yatakulinda.
Yatakulinda.
Kwa hiyo wewe ni muumini wa hilo.
Yes, of course.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuanzie kwenye yale ambayo umetujuza, kwa maana ni mama wa watoto watatu, lakini pia ni mke wa mume mmoja.
Ndio.
Tutoke hapo tuje kwenye haya ambayo unayafanya. By the way, kwenye swala zima la ujasiriamali.
Ndio.
Yeah, ujasiriamali uko wa aina mbalimbali. Ujasiriamali ambao huwa unaufanya ama unaufanya ni ujasiriamali wa aina gani, lakini pia una deliver kwa watu pengine kwa kuwahudumia kwa bidhaa za aina gani?
Ndio. Kwa mfano mtu akiwa anahitaji maua, labda amejenga nyumba bado hajatengeneza garden yake, anahitaji niende nika design garden ikae wapi, iwe vipi, maua aweke vipi.
Ndio.
Mimi huwa natoa huduma hiyo, kufika kutoa ushauri jinsi ya kuweka garden na maua yake.
Ndio.
Unakuta mwingine eneo amelimaliza, hakuna eneo la kuweka labda kupanda ukoka, kufanya nini, atahitaji labda viungu vya maua. Ninaweza nikafika pale nikamshauri aweke viungu vya kutokana na rangi ya nyumba yake.
Ndio.
Aweke viungu vya rangi gani, vya aina gani pale kwenye nyumba yake, na maua ya aina gani anaweza yakakaa pale na nyumba yake ikapata kupendeza. Yaani mtu wa kupendezesha kwa eneo la maua na garden. Na kama ana eneo kubwa nitamshauri aweke ukoka wa aina gani ambao ndio utapendeza katika lile eneo. Ya, ndio huduma ninazofanya kama hizo. Pia unaweza ukawa ni mtu ambaye anaweza kawa amepanda maua nyumbani kwake, lakini unakuta maua yale hayastawi vile inavyotakiwa. Unakuta mtu anaweza akawa amepanda ua kwenye udongo wa mfinyanzi, lile ua linashindwa kukua.
Ndio.
Nitakapofika mimi nitakushauri utumie udongo upi ili ua liweze kustawi vizuri na liweze kushine vizuri. Na pia ninaweza nikakushauri vitu vya kupulizia kwenye ile ua. Kuna zipo booster za kufanya maua ya shine, hivyo dawa za wadudu.
Ndio.
Ni mshauri katika maeneo ya maua, yani bustani kwa ujumla, miti gani ina vimvuri, na mti unaweza ukawa na kimvuli kizuri, na pia usiwe unadondosha sana majani. Na pia kuna hao wa ndege popo wanakuwa sana kwenye miti, wakiwa kwenye hiyo miti unakuta nyumba inachafuliwa sana. Lakini mimi naweza nikakushauri upande mti upi ambao utakuwa na kimvuli, alafu wale popo hawezi kuja pale.
Okay.
Yeah.
Sasa tukirejea kwenye maelezo yako, nataka tumsaidie mtu ambaye anatazama kwa maana ya manufaa moja kwa moja kuhusiana na hiki ambacho tunakifanya. Tunajadili kuhusiana na ujasiriamali ambao unaofanya, lakini so far so good umetuambia kwamba ni mtunzaji ama ni muhusika mzuri ama ni muumini mzuri wa mazingira.
Ndio.
Ili niweze kuwa na kitu kinaitwa bustani ama ili sehemu iwe inaitwa ni bustani, kwa maana ya nafikiri garden ni kwa Kiingereza, kwa Kiswahili Ni bustani.
Ndio. ni bustani. Ndio.
Bustani ili iweze kuwa bustani inabidi iweje, ama kama ni kwa hiyo ina maana ama ukoka tu ni bustani, ama huo ukoka huwa kuna relief na hitaji ili uweze kuwa bustani, ama hiyo bustani ama maana halisi ya bustani ni kitu gani?
Yaani kwa maana ya vitu vinavyoweza kuhusika kwenye kufanya eneo liweze kuitwa ni bustani.
Bustani ya.
Ndio.
Ili eneo liweze kuitwa bustani lazima livutie kwanza. Ili eneo livutie lazima liwe na maua.
Okay.
Lazima liwe na miti ambayo itafanya ile bustani iweze kuvutia.
Ndio.
Pia kuna majani husika, sio kila majani ambayo utatakiwa kuyapanda hapo kama ukoka.
Ndio.
Na yale majani hata yakikatiwa hivyo, yani yanaleta mvuto wa aina fulani. Huwezi kukawa na magugu ukasema hiyo ni bustani.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima kuna ukoka wa aina mbalimbali. Ndio maana nikwambia hata bustani yako naweza nikakushauri hapa, weka ukoka wa aina fulani, weka ukoka wa aina hii, weka maua ya aina hii, ili iweze kuwa bustani. Lazima iwe na miti ya aina mbalimbali. Pia hata miti ya matunda inaweza ikawepo kwenye bustani. Ndio maana tunaona hata kibiblia bustani ya Eden ilikuwa na miti yenye matunda.
Ndio. Ilijitosheleza.
Lazima kuwe na matunda, kuwe na maua, kuwe na miti ambayo ya asili pia. Iwepo pale.
Kwa hiyo ikiwezekana pia hata miti ambayo inaweza ikawa ni dawa pia iwepo.
Iwepo.
Sasa na jaribu kuanza kwa maana ya tunakuwa na maana tunapenda kupokea mambo kwa maana tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna mtu anahisi kwamba akiwa na bustani kwa picha uliotupa, akiwa nayo akimwagilia maji inatosha, lakini nafikiri unaweza kuwa ni mtaalamu mzuri ama ni msaada mzuri kwenye kuweza kumpa mtu hiyo awareness ya kuweza kujua kwamba pamoja na kuwa na vitu ambavyo vinaweza kuwa ni bustani.
Kwa mfano nimekwambia kuna majani ambayo yanatakiwa yaote hapo kwenye bustani, sio magugu.
Ndio.
Yaani unatakiwa kila siku uhakikishe ukiangalia ile bustani yako kama kuna jani lolote limejitokeza ambalo sio yale ambayo yanatakiwa kama kwenye garden, unatakiwa unaenda unang'olea.
Ndio.
Kuna kung'olea majani ambayo sio sahihi kila siku. Kuna kupulizia booster. Yaani booster hiyo inasaidia kuchanua vizuri yale, yani kukua vizuri. Alafu kuna mbolea pia. Unatakiwa uwe unamwaga mbolea, sio kumwagilia tu, unamwaga mbolea kama ni ya mboji, aina ya mboji unamwaga, unapulizia. Alafu pia kuna pia na kupulizia dawa ambazo unakuta zinazuia wadudu. Wadudu wakija wanakutana na ile dawa. Zipo dawa za kuzuia wadudu, unakuwa unapulizia wadudu hawakai. Maana kuna wadudu, kuna mazingira mengine yana wadudu mchwa hawa. Mchwa wanakula mpaka majani. Kwa hiyo unaweza ukawa umepanda nani kwenye garden yako majani mazuri, lakini ukakuta yanaliwa na mchwa. Haiwezi, bustani haiwezi ikawa bustani kwa sababu imeliwa na mchwa nini na nini, hayawezi kukua.
Kustawi, okay.
Kwa hiyo utunzaji sio kwa kumwagilia tu, viko vitu vingi sana. Lakini usikate tamaa kwa kusema haya yote nitawezaje.
Ndio.
Tunayaweza yote katika Kristo atutiaye nguvu.
Hiyo tutia nguvu. Ni kweli.
Kwa hiyo ukimwamini Mungu, Mungu anachotaka wewe uanze tu. Wewe anza tu. Hata katika hali ya udogo. Utaona kila siku unakuwa, unakuwa siku hadi siku.
Ni kweli.
Kama nilivyosema mwanzo kuwa unatakiwa upende.
Ndio.
Upende ile bustani. Ukishaipenda kwa hiyo utaihudumia. Ndio kama tunaona hata neno la Mungu, Mungu alivyomkabidhi Adam bustani alimwambia aitunze. Kuitunza ndio huko kuhakikisha hakuna magugu yanayoota pale, hakuna vitu ambavyo vinaota vitaifanya ile bustani isipendeze. Na wewe kuikatia yale maua kila siku kutaka yaonekane vizuri. Kama kuna yaliyochakaa unayatoa, unaweka vizuri. Yaani ni kuitunza kwa ujumla, kuhakikisha inaonekana vizuri kila wakati.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Nataka kufahamu juu ya kuna hiki ambacho kipo sasa hivi kama dhana. Umetuambia kwa maana ya wewe ni mke lakini pia ni mama wa watoto watatu.
Ndio.
Hili swala la wewe kujiengage kwenye masuala ya haya ya bustani ilitokea baada ya kuona kwamba njia zingine za utafutaji kuna namna hauzielewi, ngoja jikite huku, ama hii ni passion kwamba kutokana na mazingira ya uliokulia toka huku ulikuwa una kidream hiki kitu, ama hii ilikuwa kuwaje, au ni muujiza tu kama miujiza mingine ambayo huwa inatokea?
Hapana. Kwa upande wangu mimi, kama nilivyotangulia kusema, tangu nikiwa mdogo nakumbuka naanza kujitambua, ninapenda sana maua.
Okay.
Hata nikifika sehemu ambapo hakuna maua, yani naona kuna kitu hakijakaa sawa hapa.
Ndio.
Hapajakamilika. Hata kama ni nyumba naona haijakamilika, hata kama ni kwa ndugu jamaa rafiki, nitakushauri tu uweke maua. Niko hivyo. Na hata ninashangaa katika ukuaji wangu, Mungu Bwana anakupa mtu wa kufanana naye.
Ni kweli.
Mungu akanipa mume ambaye naye anapenda vitu kama hivyo. Ni engineer.
Ndio.
Lakini anajenga ma swimming pool, anajenga nyumba, ana design vitu mbalimbali. Pia anaweza akadesign pia garden.
Okay.
Nikasema kweli hichi kitu ni Mungu akanipa mtu wa kufanana naye.
Kwa hiyo ikawa ni njia ile ile.
Kwa hiyo ninapomuelezea vitu ninavyopenda, yeye anakuwa ananisupport.
Sasa.
Tunaongea lugha hii moja.
Moja.
Kwa hiyo nikamwambia napenda ingekuwa hivi, ingekuwa hivi.
Amina. Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa tunaongea lugha moja kwa sababu na yeye kile kitu kiko ndani yake. Hii kitu sio kwamba na nilitafuta hii kwa sababu natafuta kitu ili ni mafanikio, nipate mafanikio au nini. Hapana, hii kitu iko napenda. Ndio maana nikasema bustani unatakiwa uipende.
Okay.
Ukiipenda utaihudumia kwa gharama yoyote ile. Utatumia nguvu zako, muda wako mwingi katika utawekeza pale katika kuitengeneza ionekane bustani nzuri.
Muda wako. Ndio.
Uko tayari kugharamika kwa chochote. Yaani mimi naweza hata nisibaki na hela, lakini hakikisha bustani inaonekana vizuri, ndio furaha yangu.
Ni kweli. Okay.
Ya, hata kama sijapata wateja, mimi mwenyewe nafurahi kukaa kwenye garden. Yaani najisikia raha sana ninapokaa sehemu kama hii. Nikitaka upepo napata ule upepo wenyewe kabisa. Yaani nikisema nikakae chini ya mti nipate upepo murwa, napata upepo murwa.
Murua.
Ya, nasikia furaha.
Okay.
Sio tu kwa ajili ya kupata kipato.
Ndio.
Lakini kwa upande wa pili ndio ina faida.
Ni source of income. Okay.
Ni source of income.
Ndio.
Ina faida. Watu watakuja, watapiga picha, utapata hela, watafanya hivi, watafanya hadi sherehe, watafanya harusi.
Ndio.
Kuna watu wengine hawapendi kufanya sherehe kwenye maukumbi, wanataka sehemu ya wazi.
Yani kweli kabisa.
Watafanya tena, inakuongezea kipato pia. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hichi kitu ambacho ameweka ndani yangu. Unajua kuna vitu ambavyo vinakuja tu labda umeangalia kwa mtu, lakini hiki kitu mimi kwangu nimeumbiwa na Mungu.
Kiko ndani, ni karama.
Kiko ndani, hata naweza nikafika sehemu nikakaa hivi nikaanza kusikia ndani yangu hapa inatakiwa hivi hivi. Najuaga si mimi bali kile kitu kilicho, kuna kitu cha ziada ndani yangu.
Kuna kitu yani kweli kabisa.
Roho Mtakatifu mwenyewe anafanya ndani yangu.
Sawa sawa. Nataka utupitishe kwenye namna ambavyo wewe kama Roda wakati una hilo wazo ya ili kuwaje day one wakati una dream kitu cha namna hii. Of course nimefika hapa nimejionea mengi ambayo bado naendelea kuyashangaa, yaani sijamaliza kuyashangaa, naendelea kuyashangaa, lakini yote kwa yote ni kwa maana kuna kitu ambacho kilikuwa mwanzoni, kuna mtu alikubali kujisacrifice kwa ajili ya haya ambayo leo tunayaona.
Ndiyo.
Wakati unawaza, unatamani iwe iwezekane, changamoto ilikuwaje, lakini pia na uliweza vipi kumaintain mpaka leo hii tunaweza na feel proud kuwa hapa, najivunia kuwa hapa na enjoy kwa sababu huu upepo unaotoka hapa sio AC.
Yes. Yeah.
Hii ni kitu ambayo ni original kabisa kutoka kwa Mungu, lakini inachochewa na mazingira. Mazingira yanaruhusu.
Ndio.
Changamoto ilikuwa wakati ambao unawaza namna ya kuweza kuachieve kwenye hiki kitu?
Ya, kwa upande wangu kwanza hapa kipindi nafika hapa ilikuwa ni pole.
Ndio.
Yaani ilikuwa ni visiki. Nilianza hatua kwa hatua.
Okay.
Unajua mambo ya Mungu hayataki haraka. Na hapa mimi nilikuwa kabla ya kujenga hata hii nyumba nilianza na garden.
Ndio.
Ndio ujue kwa garden ni kitu cha kwanza. Ya, kwa hiyo nilianza kupanda miti.
Kwa hiyo ambacho baada ya kumiliki eneo, wazo la kwanza ilikuwa ni garden.
Eneo ni garden.
Kwamba passion lazima ipewe kipaumbele. Sawa sawa.
Lazima ipewe kipaumbele.
Ndio.
Kwa hiyo tukafika eneo hili tukaanza kulisafisha na kung'oa visiki na kila kitu, na baadaye ndo tukaanza miti michache. Leo utakuja na mchungwa, kesho utakuja na mwembe mmoja.
Ndio.
Ya, unajua sikuwa na haraka sana, nilikuwa naenda taratibu. Unajua vitu vya imani au vitu vya Mungu havina haraka.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo unaenda taratibu, leo utapanda hiki, kuna siku Mungu atakuongeza kidogo, utapata hela kiasi fulani, utakuja utaongeza hiki, utaongeza hiki. Ndio kadri ninavyoendelea kuongeza vitu, kuongeza vitu, ndo mambo yanakuwa. Lakini garden pia inahitaji uvumilivu, usiwe na haraka.
Ndio.
Ya, unaona tu vitu vinakuwa, siku zinaenda, lakini leo utapata hiki, utaona ni kikikaa sehemu fulani Kitaleta picha fulani. Kwa hiyo hivyo kidogo kidogo mpaka nimefika hapa nilipofika, ni kwa imani na kwa uvumilivu na kwa kujitoa sana.
Ilikuchukua muda gani mpaka sasa?
Mpaka sasa hapa nimehamia ilikuwa 2015.
2015. Okay. Mpaka sasa ni almost miaka karibu 10 na ngapi? Sawa. Natamani kufahamu utofauti wa Roda yule aliyekuwa anahamia hapa akiwa na ndoto ya kitu cha namna hii na leo hii Roda ambaye tuko naye, utofauti wao ni upi?
Ndio. Kipindi na
Unasogea kwamba ndo umefika hapa mara ya kwanza na ukakutana na hiyo chaka, hilo poli ambalo unatuambia kwamba palikuwa ni poli, ukang'oa visiki.
Ndio.
Huyo Roda kipindi kile na Roda kipindi hiki, utofauti wao ni upi?
Roda wa kipindi kile ni alikuwa tu ana ndoto.
Okay.
Alikuwa ana ndoto ya kufika sehemu fulani. Lakini hakuwa tayari kukata tamaa. Wala hakuwa tayari kukatishwa tamaa na kitu chochote kile.
Ndio.
Nilikuwa kuna sehemu nataka nifike na nikadumu sana katika hilo, kuomba pia na pia kuamini na pia kutumia nguvu zangu pia kuhakikisha nafika pale ambapo nataka nifike.
Ndio.
Na pale ambapo Mungu amekusudia nifike. Kwa hiyo inahitaji bidii. Na mshukuru Mungu siku hadi siku mambo yanaendelea kuwa. Hata hapa bado sijafika.
Okay.
Kuna sehemu pia nataka nifike kwa habari ya garden.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo nataka niachie na naamini nitafika, maana nilipotoka ni mbali, kutoka kwenye visiki mpaka hapa nilipofika. Naamini hata huko nakoenda nitafika pia kwa imani.
Lakini tudokeze tu picha halisi, yaani ya kwa haraka haraka jambo la namna hili, ili mtu uweze kuwa nalo familia, kwa maana ya kuwa sehemu ya mmiliki ama sehemu ya watu ambao wanahusika, ama kuna mtu atamani ajiingize huku nako. Yaani hiyo umekuja kichwa kichwa tu kwa haraka haraka, panahitajika bajeti pengine, mbali na utayari wa kifikra na kisaikolojia, tutoke huko tuje kwenye uhalisia kwamba hata maandiko nayo yameandika watendaji wasipopelekwa. Kuna kitu ambacho kinahitajika hapo, mane. Kwa haraka haraka image ya bajeti mpaka kufika hapa, unaweza ukatufahamisha labda una utayari huo?
Yeah. Kwa upande wangu mimi nakumbuka nilianza kwanza na kisima cha maji.
Okay.
Maana garden inahitaji maji.
Maji, ndio.
Bila maji napo hapo hakuna garden.
Na ukituambia kwa miaka 2015 nafikiri pia na mazingira ya upatikanaji wa maji hayakuwa makubwa huko.
Hayakuwa makubwa hapo.
Okay.
Ingawaje nina bonde fulani pale chini. Ndio maana nikwambia garden pia inahitaji bidii sana.
Ndio.
Kujitoa sana. Wakati naanza, kabla sijapata kisima, nilikuwa nachota maji huko chini huko.
Kwenye bonde hilo.
Kwenye bonde hilo huko chini namwagilia, naenda namwagilia miti, hata nikipanda miti miwili nitahakikisha nakuja namwagilia.
Kila siku. Kila siku.
Nilikuwa na kijana ambaye namwasaini kunimwagilia.
Okay.
Ni kama hivyo nasema inahitaji fedha, lazima umlipe amwagilie, na unaweza ukamlipa ukapata naye kwa wiki, ukikutana naye unampa kiasi fulani, lakini anakuwa anamwagilia ile miti yako. Na mimi nikitokea hapa namwagilia, nikipata nafasi nikija hapa namwagilia vizuri. Na pia nikaanza kumwamini Mungu kwa habari ya kisima, na kweli nilipata hela kipindi hicho. Unakuta kama kuchimba tu kisima unapata, ilikuwa kama milioni 12. Kwa hiyo nikachimba kisima hapa cha chubu ambacho nitapata maji ya kutosha, yani wapasue mwamba kabisa.
Kabisa.
Nitapata maji ya kutosha. Kwa hiyo nikapata maji ya kutosha ili kuendeleza ndoto yangu. Kingine nilikuwa ni mtu ambaye sio kwamba nilipata mtaji fulani kwa mtu, labda akanipa mtaji fulani kiasi fulani cha fedha ili nikwambie nilipata kiasi fulani. Hapana, mimi ni mtu ambaye nilianza tu kwa kama leo na 50,000 nitapita sehemu nitanunua miti mingapi, nitakuja nitapanda. Kama na kiasi fulani nitakuja hivyo nitanunua ukoka kiasi fulani nitapanda kidogo, na ule ukoka utaendelea kuendelea hivyo, yani mdogo mdogo Mpaka sasa nilipofika hapa.
Mpaka sasa.
Hata sasa ninavyoendelea hivi ni hivyo, yani nikipata hela fulani nawekeza kwenye kitu ambacho kile Kwenye garden.
Sasa umetushirikisha kwa maana ya leo hii sasa ile yani passion yako inaanza tena kukupa matokeo kwa maana ya fedha. Kuna watu wanakuja wanatumia eneo lako kama sehemu ya location ama venue kwa ajili ya matukio yao.
Yes. Ndio.
Nataka tukirejea tuanzie hapo, kwa maana unanufaika vipi na hao watu na vipi pia namna ambavyo unaweza kuwapata moja kwa moja. Kwa mtazamaji, ni kusihi tu kwamba tuko naye ambaye ni Bibi Roda Humphrey. Yeye ni moja wapo ya wajasiriamali ambao ana kitu cha tofauti kidogo kwenye jamii ambacho anakifanya na kina manufaa kwa moja kwa moja kwa watu ambao wanaweza akawa wanahusika na matukio mbalimbali, lakini yeye tu hajaanzia kwenye kuwaza kuhusiana na swala zima la biashara, alianzia na passion. Sasa hiyo passion ndio imeenda kuwa transformed mpaka kuja kwenye mazingira ya source of income. Mtazamaji, hii ni BC Television na hiki ni kipindi cha Pathway to Victory. Kumbuka kwamba uko nami Emmanuel Paul nikiwa nahakikisha kwamba unaweza kuhabarika, lakini pamoja na kuweza kujua. Na kumbuka kwamba ni Bibi Roda Humphrey ambaye anatupitisha kwenye mazingira ya namna ambavyo bustani inaweza kuanzishwa, bustani inaweza kutunzwa, bustani inaweza kufikia hatua ya kuweza kuonekana kama sehemu mojawapo ya badala ya watu kuchagua kumbi mbalimbali, wakaipa kipaumbele bustani hiyo ambayo pengine inawezekana ilianzia kwenye mawazo kama ya kwake Bibi Roda kwa maana ya passion, lakini passion leo hii inampa namna ambavyo anaweza akawa anampata manufaa ya kumsogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umetujuza kwa maana ya leo hii kuna matukio ambayo huwa yanawafanya watu wanajumuika katika hili eneo na wanayafanya, na so far so good, kwa maana kama kuna mwendelezo ina maana kuna matokeo.
Ndio. Yeah.
Sasa tuambie kwa maana ya ilikuwa kuwaje mara ya kwanza kuweza kupata watu namna hiyo, lakini pia kisa na mkasa mpaka ukasema bwana pale panafaa kwa tukio fulani, na hilo tukio lilikuwaje, kama ilikuwa ni birthday, harusi, engagement ama ni kitu cha namna gani? Lakini pia utujuze kwa maana ya uliipa kipaumbele passion yako ama ulianza sasa kuwaza kwa maana hapa sasa naweza nikaanza kupiga hela, ilikuwa kuwaje? Ndio.
Nilipa kipaumbele passion yangu, na pia yani ni kama watu walikuja wakaniambia hapa tunaweza kufanya harusi.
Okay. Ndio.
Nikasema ni kweli inawezekana. Wakanieleza jinsi, yani walipoona mazingira wakasema sisi tunapenda kufanya harusi yetu kwenye mazingira kama haya.
Ilikuwa ni harusi.
Ilikuwa ni harusi serious kabisa, yani walivutiwa, wakasema harusi yetu inaweza ikafanyika hapa, na yule mtu ni mwanafamilia, ni shemeji yangu, ni family member.
Issue serious yani. Okay. Ndio. Kwa ni family member.
Kwa hiyo tukafanya ile harusi, palipendeza sana, na tukaona jinsi gani inaweza ikapendeza hata watu kuja wakafanya sherehe zao mahali hapa.
Okay. Ndio. Watu wengine, okay. Ndio.
Na watu walipokuwa wakiona picha na harusi ile walivutiwa sana, video nini, wakaanza kuuliza hapa ni wapi.
Okay.
Ndipo hapo watu tulianza kupata watu wanaokuja kupiga picha tu wengine kwa ajili ya maharusi, na tukapata watu ambao wanakuja kufanya sherehe zao ndogo, vipaimara nini nini, wanataka wanakuja mahali hapa. Watu wanaotaka kufanya semina sehemu kama hii wanakuja pia wanafanya semina. Watu wanaotaka utulivu tu wana maombi yao, yeah.
Sasa kisa ni harusi.
Na harusi.
Hiyo harusi tumekuja hapa tumekuta kuna uzio. Nimeona kuna uzio hapa, lakini pia nikaona kuna namna ambavyo ukifika kuna kauli rahisi wanasema hapajakaa kienyeji yenyeji. Yani ukifika kama ni mara ya kwanza unafika, hauwezi kujua kama ni makazi ama kuna nyumba hamu ndani. Maybe unaweza ukaanza kupata image kwamba inawezekana ikawa sehemu fulani hivi ya kuweza kutembelea, kuenjoy, hakuna makazi ya watu. Lakini kama unaweza kuwa ni muumini mzuri wa adventures, unaweza ukahisi kwamba uko somewhere huko mbali na Dar es Salaam.
Kabisa.
Hiki kitu ambacho unatuambia kwamba ilikuwa ni kisa cha mara ya kwanza harusi. Haya mambo yalikuwepo kwa maana ya uzio huu, utulivu wa namna hii ulikuwa ni hivi na uzio ulikuwepo.
Ulikuwa ni hivi hivi, ulikuwa tu na uzio ulikuwepo.
Okay. Sasa nataka kujua kwa maana ya from there mmeweza vipi kumaintain kuweza kupata labda pengine mtiririko wa matukio ama mliweza vipi kupata matokeo kupitia hawa watu ambao pengine walikuja na shughuli zao mbalimbali kufanya katika ile eneo? Hiyo network ilikuwaje?
Tunawapata watu kupitia Instagram.
Okay.
Yeah.
Majukwaa ya kijamii kwa maana ya mnajitangaza ama inakuwaje hapo?
Kuna kazi baadhi tumerusha na tunarusha picha za eneo hili.
Kwa watu wengi wanavyoona wanatupigia simu, namba za simu ziko pale.
Ndio.
Wanatupigia simu, mimi na kitu changu na wimbo wangu nataka kuchukua video. Wanatupigia simu, tunaelekeza, wanafika mahali hapa na wanafanya vitu. Wanaonya harusi, kipaimara, sijui nini, shughuli mbalimbali, birthday na kadhalika, seminar
Na mambo mbalimbali.
Mambo mbalimbali.
Sawa sawa. Ujasiriamali ni mpana. Na ulituambia kwamba wewe kwa maana ya picha uliotupa ni ya ujasiriamali moja kwa moja. Sasa tulianza na passion. Tukaja kwenye mazingira ya sasa hivi kuna harusi, hizo semina na matukio mbalimbali.
Ndio.
Tunaona siku hizi watu wana develop kwa maana ya unakuta mtu anaweza akawa ni ana zile huduma anazitoa, anaamua kujiengage kwenye package. Kwamba labda lesi kwa mimi kama nikisema nachukua hili eneo leo hii, nafikiri bila shaka ni
Ni Kobe Garden.
Kobe Garden.
Yeah.
Na kuja kukodi eneo la Kobe Garden kufanya event. Ana expect kitu gani ambacho anaweza akakipata extra mbali na mazingira ambayo anaweza akawa anayo kwa haraka haraka kichwani mwake, kwa maana ya lile eneo labda pengine anaweza akakutana mazingira ya akapata msosi, kwa maana ya mkabeba sasa hiyo package kwamba tunakupa package yetu sisi ni hii, unaweza uka-afford, tunaweza tukafanya kazi. Kama hayapo hayo mambo pengine mnawaza, maana tunaanzia kwenye passion, lakini nowadays tunazungumza kwa maana ya kitu ambacho kina uwezo wa kuleta matokeo. Sasa natamani kufahamu kwamba kuna lugha gani ambayo unaweza mkatuambia na pamoja na mtazamaji mkaniambia, ili nifahamu kwamba okay, hili eneo naweza nikapata package ya namna hii nikija Kobe Garden.
Yeah. Oh, ukija Kobe Garden ukishatukabidhi ishu yako kama ni harusi, moja kwa moja ujue kabisa hautahangaika kusema mpambaji.
Okay.
Kobe Garden tuna mpambaji wetu na yani katika hiyo package ambayo tutakutajia bei, hapo hapo kuna kupamba, pia kuna MC.
Okay.
Yeah.
Kuna kupamba, kuna MC.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vingine naweza nikajipambana nikapambana mwenyewe kwa namna ya kuweza lakini the rest naweza nikavipata kutoka Kobe Garden.
Kobe Garden.
Hii ni hatua kutoka kwenye passion mpaka mazingira ambayo anaweza ukawa unasikia. Can you imagine kwa maana ya kile ambacho anakieleza mtumishi wa Mungu, lakini pia ni Mrs. Humphrey ametueleza hapa. Kwa majina yake yeye ni Roda Humphrey, ila ametuambia yeye ni Mrs. Humphrey. Na mtazamaji, nikusihi kwamba hiki ni kipindi cha Pathway to Victory ambacho kinakuja moja kwa moja kupitia BC Television, na uko nami Emmanuel Paul kuhakikisha kwamba unahabarika, lakini kuna vingi vinaweza vikawa vina kuentertain kuweza kufahamu, lakini yote kwa yote ni kwamba tuko Kobe Garden, ni jijini hapa hapa Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba haya yote unayapata, ndivyo ambavyo unaweza kumsikia na kumtazama hapa Bibi Roda Humphrey kuweza kujua kinagobaga kuhusiana na Kobe Garden. Lakini pia natamani sana ubaki na mimi kwenye yale ambayo anatuambia kwamba ni passion, kwa maana kuna somo ama kuna kitu ambacho kujifunza cha ziada kutoka kwenye jambo ambalo unaweza kuwa unaliona kama burudani, lakini limeenda kuwa transformed mpaka kuja kuwa mazingira ya kuweza kukufanya upate chochote kitu. Narudi kwako kwa maana ya mwanzo ulitueleza kwa maana ni muumini mzuri wa masuala ya kiimani kwa upande wa Kikristo. Sasa unaoanisha vipi hizi huduma ambazo unazifanya hapa Kobe Garden, lakini pia na swala zima la huduma kanisani pengine, na kama ni kanisani utuambie pia una huduma gani, lakini pia utujuze kwa maana ya unapata vipi muda wa kujiengage kwenye huduma kikanisa, lakini pia na kwenye upande wa shughuli zako binafsi hasa hapa Kobe Garden.
Yeah.
Ndio.
Yeah, nagawa muda wangu vizuri kama vile tulivyoambiwa ya kwamba ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari.
Ndio. Kaisari.
Kuna muda ambao ninautoa kwa ajili ya Mungu. Mimi kanisani pale ni mwenyekiti, nipo pale ADM Ancient of Days Ministry pale Kinyerezi, tunapatikana pale Kinyerezi Mnadani. Na Kinyerezi.
Kinyerezi ama Kinyamwezi? Okay.
Tuko pale Kinyerezi.
Tabata.
Ni Tabata lile eneo. Sawa.
Tabata Kinyerezi, si ndio?
Tabata Kinyerezi.
Ndio.
Pale Mnadani. Na pia mimi pale ni kanisani natumika kama mwinjilisti.
Okay.
Mwenyekiti wa wainjilisti. Kwa hiyo niko pale na nagawa muda.
Ndio.
Ninapokuwa kwa mambo ya Mungu Ninakuwa kwenye mambo ya Mungu kweli. Na kwa sababu najua vyote hivi nilivyo navyo ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu pia.
Amina.
Vinatokana, yani chanzo changu ndio huko.
Okay.
Kwa hiyo ninapokuwa kwenye mambo ya Mungu ninakuwa serious kabisa katika kuifanya kazi ya Mungu. Pia hata hapa kwenye garden hii pia ninamtumikia Mungu.
Ndio.
Wapo watu ambao huwa wanahitaji utulivu, wakae waombe, wengine wanahitaji kutafakari neno la Mungu mahali hapa, wanakuja mahali hapa kwa kutafakari neno la Mungu, na wengine wanahitaji tu utulivu, labda amefunga maombi, yuko kwenye mfungo, anataka kukaa sehemu ya utulivu kusoma neno la Mungu, sehemu ambayo hakutakuwa na kelele, na anapata upepo mzuri na anatafakari vizuri.
Ndio.
Najua mazingira nayo yanaweza yakakufanya utafakari vizuri pia.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo pia hapa ni mahali sahihi.
Ni mahali sahihi.
Lakini tunapokuja kwa eneo la Kobe Garden tuko kibiashara.
Ndio.
Utalipia kwa kiasi fulani cha fedha. Kama nilivyokuambia, garden pia ina gharama, sio kitu tu hivi.
Okay.
Kadri tunavyoenda na ile ndoto yetu tunapotaka kuifikia, tunahitaji pia fedha ili tuweze kufika pale ambapo tunataka kufika.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo unapokuja mahali hapa ndio unaweza ukapata huduma ya kiroho pia, lakini tunakuja kwa eneo, kuna vitu inabidi ulipie ya
Kabisa. Tunasema kwamba kuna namna inabidi uwasapoti ama kuwatia moyo watumishi wa Mungu ambao wameamua kuifanya hiyo kazi.
kusupport ndio hii kazi ya ndio.
Sawa sawa. Na kuelewa hasa kwa maana ya namna ambavyo tunaweza tukatamani, lakini pia kwenye kutamani ikawa kweli, lakini tukiwa na namna ya kuzidi kufanya, kwa sababu nafikiri moja ya mambo mazingira ambayo ni mazuri kwenye namna ya kumtafuta Mungu huwa ni kwenye mazingira yenye utulivu.
Yenye utulivu ya.
Kwa hiyo mtu kama unaweza anaweza akaona kwamba kuna uthamani wa maombi, ule utulivu, ile upekee, utofauti, ndio unaweza kumfanya atafute eneo kama Kobe Garden aweze kufika, akaweza kupata kutafakari Mungu akiwa yupo comfortable bila changamoto yoyote.
Yes, ndio comfortable kabisa, bila changamoto yoyote. Unajua vitu vya Mungu pia vinahitaji kujitoa.
Amina.
Ndio maana hata tunaona ile neno la Mungu linasema katika Mathayo 3:16 pale anasema jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa, akamtoa mwana wake wa pekee
Ndio. Yeah, ili kila mwamini asipotee.
asipotee. Umeona, hata sisi unahitaji sehemu nzuri kwa ajili ya maombi, lazima ujitoe pia.
Ndio.
Lazima utoe, tukubali kutoa.
Toa.
Unapotaka kitu kizuri lazima ujitoe.
Ni kweli.
Unapopenda lazima ujitoe.
Ni kweli kabisa.
Unapopenda lazima ujitoe.
Kujitoa.
Kama nimesema napenda garden, lazima nitoe muda wangu, nguvu zangu, utayari.
Yeah. Kabisa kabisa. Utayari
Ndio naona nataka kukaa sehemu nzuri, lazima ujitoe pia.
kabisa.
Nataka sehemu nzuri, nataka kuomba. Na sipendi niwe sehemu ambayo haina utulivu, yenye bughudha.
Kuna bughudha.
Kwa hiyo lazima kujitoa.
Okay.
Pia na pia kuna gharama ya, kama hivyo ulivyosema, ni rafiki, yani sio gharama za kukuumiza.
Ambazo ni rafiki pia. Ndio.
Yani gharama rafiki, unaweza uka afford kama mtumishi wa Mungu.
Mimi ni muumini mzuri wa hiki ambacho tunakizungumza, lakini nataka kujua kuhusiana na habari ya namna ya kufika Kobe Garden. Yeah, nikifika Kobe Garden kuna namna ya kufanya niweze kuingia ndani, sababu kufika tu Kobe Garden kwenye ile eneo sio kuingia ndani. Sasa natamani kujua kwa maana ya tunazungumza kupitia chombo cha habari, tuna hii fan base kubwa ya watu ambao wanaweza wakawa wanaitazama TV ama wanakutazama wewe ambaye ni mhusika mkuu pengine kutokea Kobe Garden.
Yes. Yeah.
Kuna taratibu zipi ambazo mliziweka aidha za kumfanya mtu aweze kuwa familia ama kuenjoy ama kuburudika, kupata burudani ama kuwa sehemu ya hao mashuhuda wale ambao yanaweza kawa yanapatikana Kobe Garden? Gharama zikoje?
Ndiyo. Gharama hapa kwa upande wa kiingilio hakuna kiingilio, ila gharama tunazotoa ni ile huduma ambayo unaitaka huku ndani.
Okay.
Kuna mwingine anakuja Kobe Garden, yeye anahitaji kuogelea.
Ndio.
Kuogelea nayo ni mazoezi.
Ni kweli.
Kuna watu wanakuja kufanya mazoezi kwa njia ya kuogelea.
Ni kweli kabisa.
Kwa hao tunafanya 10,000.
Mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Ndio.
Ya, uwe mtoto uwe mtu mzima ni 10,000 kwa mtu huyu Mmoja.
mmoja.
Kwa hiyo anataka mazoezi.
Ndio.
Kuna mwingine anakuja labda anataka picha tu kwa ajili ya harusi. Anataka tu picha, wakimaliza hapo familia wamekuja na maharusi wao wanapiga picha wanaondoka. Au huwa tunafanya 150,000.
150,000 kwa muda gani?
Muda hiyo yani hata mkisema mtakaa masaa 3, 4, 5.
Lakini ndani ya siku moja. Okay. Kwa hiyo na huyu ya kuogelea pia anaenda na siku moja.
Yeye kuogelea.
Anaweza ukasema nakuja hapa Jumatatu asubuhi saa 12 kwa mimi ni kuogelea tu mpaka usiku. Ikifika usiku kwa maana ikabadilika siku, 10,000 yangu Okay.
Imeenda. Na kuna mwingine anakuja na anataka kupiga picha na simu tu.
Ndio.
Ana simu yake. Huyo tunafanya shilingi 10,000.
Ndio.
Na kuna yule ambaye anataka kufanya sherehe ndogo ndogo. Kwa mfano vipaimara, birthday, engagement, ana engagement, party fulani hivi watu 50, watu 30, watu 40.
birthday, ndio, engagement, hizo,
Hiyo huwa tunafanya 500,000 kwa ajili ya eneo.
Okay. Okay.
Na kuna watumishi wa Mungu ambao au tumetoa punguzo kabisa kwa watumishi wa Mungu. Unakuta wana semina au wana kitu wanataka kuongea, wanataka kukaa kwa pamoja hapa wajadili vitu fulani, ibada zote kwa ujumla, labda ni maombi au ni nini, tunafanya 150,000.
150,000 per day. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Na nazungumza na wewe, wewe unaniambia ndo nazidi kufungua kwa maana kupata ile kuwa aware na hiki ambacho tunakizungumza. Inaonesha una ndoto kubwa kuhusiana na Kobe Garden, ndio maana yake?
Yes.
Sasa mmeshaanza kuhudumia raia kigeni?
Yes, tumeshaanza.
Raia kigeni.
Raia wa kigeni.
Ndio.
Kuna mmoja, wawili wameshakuja kutoka Finland. Alikuja wa kwanza na kakaa kwa muda kama wiki moja.
Ndio.
Na kuna mwingine akamtaarifu na mwingine.
Taarifa ikafika
Ikafika kwa mwingine, naye alipofika alifikia mahali hapa. Ya Kobe Garden ina mpango wa kuwafikia raia wa nje pia. Nina ndoto pia hata kama anataka kwenda kwenye mambo ya utalii huko.
Okay.
Yani tunakupeleka wenyewe Kobe Garden.
Ndio. Kwa maana ya utaweza ukisha accommodate hizo gharama zenu, unapata hizo huduma Sawa,
Ndio. zote, package yote, chakula, kila kitu Kwetu.
kwenu. Sawa sawa. Na nafikiri ikija swala la raia wa kigeni, namna ya kuwakea, kuna namna tunasema kama ni lugha huwa inabadilika.
Yes.
Mmejipangaje hasa kwa namna ya pia ya government policy pia? Kwa maana ya raia wa kigeni wana taratibu zao. Kobe Garden labda mipango yake iliyopo labda kabla ama baada, maana tunafahamu kwamba hizi huduma kama mnatoa kwa watu kama raia wa kigeni pia wamo, it means kwamba kwa huko tunakuelekea hii network itakuwa kubwa. Hasa kuwa kubwa, kuna mkanda ambao unajengeka kwa maana ya hii ni business. Kama ni business ina lugha zake za kibiashara, lakini kuna government policy kwa maana ya sera za kiserikali. Ninyi kwenu mnafungamana nazo vipi ama mnaziweza mmejiandaje kwenye kuweza ku
Ya, tumejiandaa pia kuwa kabisa registered. Na kama unavyoona pale kuna msingi tunajenga kabisa ofisi.
Okay.
Kutakuwa na ofisi kabisa ambayo ina vigezo vyote vya kiserikali.
Ndio.
Na hata hapa nilivyokuambia tulipata hao wageni, tulitaarifu serikali za mitaa, tulitoa taarifa, tukawa na kibali kabisa ambacho tumekilipia. Kwa hiyo kila kitu, hata kama tulikuwa tunafanya sherehe hapa lazima tuwe na kibali kutoka serikali za mitaa.
Ndio. Kwa hiyo kila kitu hapa ni rasmi.
Ni rasmi.
Hakuna uwenyeji.
Hamna uwenyeji.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hizi bustani kwenye kutunza kwako umegundua kwenye namna ya kuisaidia jamii kwenye product, bidhaa, lakini pia hizo bidhaa unawasaidia kwa namna gani? Pengine tupitishe hapo.
Kitu ambacho watu wananufaika hapa au mimi kitu gani nafanya kwa watu ili wapate kunufaika kwa ajili ya bustani hii?
Ndio.
Kwanza mbegu.
Ndio.
Ninaotesha mbegu. Kila mti nilionao hapa nina mbegu yake. Yaani mtu unapofika mahali hapo kwa sana nimependa hili ua, unaweza ukapata mbegu.
Ndio.
Ukisema napenda huu mti wa kimvuli huu hapa, mbegu zinapatikana hapa Kobe Garden kwa bei ambayo ni rafiki sana.
rafiki, Okay.
Mbegu yoyote ambayo utahitaji, palms hizi utahitaji, utasema nataka palms ya aina fulani, mbegu zinapatikana hapa Kobe Garden. Naotesha mbegu kwa ajili ya watu waweze kupata mbegu.
Na kuweza kuwa na hiyo elimu ama kufahamu hilo la kuweza kuotesha, kuna elimu ya ziada ambayo uliipata pengine, lakini pia uliipata kwenye mazingira ya namna gani?
Elimu ya kuotesha hizi mbegu huwa najifunza hapa hapa, naweza nikaita mtaalamu wa kuotesha akanielekeza jinsi gani niweze kusia hizi mbegu, kama upande wa miti, kusia miti, mbegu za palms, nafanya kitu kama hicho.
Okay.
Maua ya miti.
Sasa tunapoelekea ukingoni, kuna vingi ambavyo tumezungumza by the way, na hasa ni yanahusiana na Kobe Garden, lakini kuna moja ya jambo ambalo natamani kulifahamu na nimsihi pia na mtazamaji pia aliweke akilini mwake.
Ndio. Ndio.
Ya eneo hili sisi ni wageni. Mimi binafsi ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa, na nimefika, tumekutana mimi na wewe pamoja na timu nzima ya media, lakini hatujakuta hapa pengine kuna hata kabasdei kadogo ka watu 12 kuona kana kuwaje.
Yeah.
Ya utoshelevu wa eneo hili unaweza kuupokea na kuaccommodate watu kwa idadi watu wangapi?
Yes. Hata watu 500.
Watu 500. Kwa ukubwa wa eneo.
Yes. Yeah.
Watu 500 wakakaa ama watu 500 wakafanya chochote ambacho wanataka, kwa maana labda kwa maana ya uhuru wa ile eneo.
Yeah.
Sio kwa watu 500 kwa maana ni watu 500 ndio mkiingia ndio mmeingia. Ndio.
Wakawa na uhuru wa kufanya kitu chao, kama ni harusi, wakawa na tamasha, wakafanya vitu mbalimbali.
Movement, okay. Bila bughudhi wala kwamba eneo ni dogo, hapana.
Hapana, eneo linajitosheleza kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na isha kutokea tukio la namna hiyo?
Bado halijatokea, ila tuliangalia na tukapiga hesabu tukaona inawezekana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na maazimio labda ambayo mko nayo, labda pengine wewe labda na Mr. ambaye kama ndo mhusika wakuu wa Kobe Garden, tuna tumai kwamba kuna malengo, tutarajie nini mimi kama sehemu ya walaji kutoka Kobe Garden?
Yeah. Matarajio, muwe na matarajio kwa sababu kuna vitu ambavyo tunatarajia hapa Kobe Garden kuvifanya. Kwanza tunapenda sana hii miti ikikua, tunatengeneza camping site.
Okay.
Yeah, camping site ndio hiyo itahusisha hata watu kutoka nchi mbalimbali. Pia tunaendeleza kule kujenga, kama umeona kuna bandas mbili, tunajenga hizo cottage kwa ajili ya watu kufikia, ya watu wanaotaka kulala, ya watu wanaweza akaja akasema ana maombi yake siku 3 akawa pale, au anataka tu sehemu ya utulivu kutulia wiki moja.
Ndio. Okay.
Tuna maandalizi kule chini, tunatengeneza zile cottage.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo mpango ni mkubwa kwa maana hiyo.
Mpango ni mkubwa sana, maono ni makubwa sana, kama nilivyokuonyesha.
Ndio.
Hata kutakuwa na ofisi hapo, kama unavyoona ule msingi pale, kutakuwa na ofisi hapo, watu wanafikia na mambo yote yanafanyika kiofisi.
Sawa sawa.
Yeah.
Shukrani sana. Nataka tumalizie kwa kuhitimisha kwenye hili. Wewe ni mwanamke, ni mama, ni mtumishi, ni mjasiriamali na mengine ambayo labda sijayataja hapa.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Una wito gani ambao unautoa kwa jamii? Tumezungumza mengi, lakini haswa mimi nabaki kwenye passion. Yaani mwanzo kabisa ulituambia kwa maana ya passion. Hiyo inaondoka nayo kwa sababu ya passion imeenda kuzaa jambo ambalo hili na wazo kwa ukubwa. Wito wako, ushauri wako, lakini kitu ambacho natamani kusema na jamii hasa kuhusiana na namna ambavyo watu huwa wanaweza kuwa na mawazo ambayo wanayafikiri kwamba kwa picha ya kuwezekana, haoni picha ya kuwezekana.
Yeah.
Ndio.
Kwanza kuna hiyo umeongelea passion. Kile kitu ambacho Mungu amekuumbia ndani yako. Kile kitu anayekikuza ni Mungu, lakini Mungu anauangalia utayari ulioko ndani yako.
Ndio.
Mungu anataka uanze.
Okay.
Unapoanzisha kitu yeye anamaliza.
Ndio.
Kwa hiyo usiwe na woga kuanza. Unaweza ukawa wewe unasikia ndani yako, unaweza ukawa nesi, unaweza ukawa daktari, unaweza ukawa mpishi, unaweza ukawa shefu wa kimataifa.
Ndio.
Usikate tamaa katika hali ya udogo. Neno la Mungu linasema usidharau siku ya mambo madogo.
Kabisa.
Kwa hiyo usidharau ule udogo wako unapoanzia.
Ndio.
Imradi tu kile kitu unakisikia ndani yako unapenda, We muamini Mungu, pia chukua hatua.
Ndio.
Usikae tu na kitu hivi umetulia, sasa natamani kufanya kitu fulani. Anza katika hali ya udogo sana, usidharau ule udogo. Unapoanza katika hali ya udogo ndipo ambapo Mungu anaingilia kati, atakukutanisha na watu sahihi ili kuendeleza ile ndoto yako uweze kufika pale ambapo umekusudiwa. Na usikubali kukata tamaa wala kukatishwa tamaa, na usidharau. Kama nilivyosema, neno la Mungu linasema usidharau siku ya mambo madogo.
Ndio.
Kwanza wewe mwenyewe usijidharau, ujiamini na uamini hichi kitu Mungu ameweka ndani yangu. Yeye ndiye atakayeniwezesha na yeye ndiye atanikutanisha na watu sahihi ili kuhakikisha hichi kitu kinaenda mbele na kinafika pale ambapo kimekusudiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo hautaki kukata tamaa, hautaki kuwa na woga, hautaki hata kama mtu atakwambia mimi nilifanya nikashindwa, ili mradi wewe unasikia ndani yako unaweza kufanya, wewe fanya.
Amina. Tunatambua sasa hivi bwana, kuna kitu kipo sasa hivi, kuna kitu watu wana, ni kama dhana imejengeka kwenye mtazamo ya baadhi ya watu, kwa maana ya tunaona kwa sisi watu wa teknolojia ambao tunagusagusa vitu vingi, utasikia unaweza ukaanzisha labda kama kampuni au nini au nini, lakini ukiangalia wakati unaanzisha kwenye hilo kundi mko wengi. Hii tasnia ya utunzaji wa bustani nafikiri ipo, sio kwamba haipo, ipo, lakini haina ukubwa huo. Sasa hebu tuambie wewe, siri ya mafanikio ya kukubaliana nalo hilo jambo mpaka leo hii na kuto kukata tamaa, tumalizie hapo, ni kitu gani?
Yeah. Kama nilivyotangulia,
Maana sio wengi wanaojihusisha na hilo jambo, lakini watu wapo wanafanya, ila mwitikio sio ule mkubwa kwamba unaweza ukatoka hapo nini Kobe Garden hapa labda hatua 5 10 ukakutana na garden nyingine, kama ambavyo unaweza kukuta duka hapa au duka pale au huduma fulani hapa, huduma fulani pale, huku kwenye garden hapako hivyo. Sasa labda namna ya kuhandle hiyo jambo ama hiko kitu, changamoto na ugumu wake kwako likoje? Maana nafikiri lina upekee, yaani kubali kataa ama kwa namna yoyote utakavyoiweka, lakini garden lina upekee, hasa kwa namna ambavyo huwa tunaona watunzaji wana upekee mno, na mimi nakupongeza.
Ndio. Asante.
Tupitishe hapo, inakuwa kuwaje?
Ya, kwa upande wa garden. Ya kuwa yani unamaanisha kuwa garden sio kitu ambacho unaweza ukakuta hapa, ukakuta pale, ukakuta pale.
Yeah. Ni very unique kabisa, ndio.
Ni very unique sana sana. Ndio kama ninavyokuambia, yani wewe kwa upande wa garden, unachotakiwa kuto kukata tamaa. Umeona? Kuwa mvumilivu sana na kufanya kwa moyo, na kuna mwanzo mgumu. Huo mwanzo mgumu usitishike kwa huo mwanzo mgumu, wewe ongeza bidii.
Ndio.
Pale kwenye bidii ndipo pale unamuona Mungu.
Okay.
Ya, Mungu kila kwenye maandiko sana kuna sehemu inasema kwa bidii. Kwa bidii. Umeona? Kwa hiyo fanya kwa bidii. Unapofanya kwa bidii Mungu pale anaonekana. Ndio maana neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile.
Na asili.
Kwa hiyo wewe fanya kwa bidii, utaona Mungu atakutokezea tu kwa jinsi fulani, na utaona manufaa ya kile kitu ambacho unakifanya.
Ndio.
Ni kama nilivyosema, usikubali kukatishwa tamaa kwa mazingira.
Yeyote.
Kuna mwingine anaweza kukwambia, ha, we maua, si bora ulime bustani za mboga. Unakutana na watu kama hao. Si bora ulime kilimo fulani. Mwingine atakwambia lima kilimo cha uyoga, una eneo kubwa kama hili, kwani usifanye?
Hata mimi ningekuja hadi one ningekukuta naambia kwani hapo silime hata kidogo.
Nimeshakutana na watu kama hao wanakuambia hivyo, lakini wewe una ndoto yako, usikubali kutoka mtu akakutoa kwenye focus.
Okay.
Yaani mtu akakutoa kwenye mlengo ulionao. Kuna vitu kweli vya kukatisha tamaa. Mtu anakuambia sasa maua haya yatasaidia nini? Bora ulime uyoga, ulime sijui nini, ulime, mtu anakuambia lima mboga mboga, lima hiki. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuendelea mbele. Usitoke kwenye mlengo.
Kubaki kwenye kusudi.
Baki kwenye kusudi, baki njia kuu. Hiyo inaitwa njia kuu kwa sababu ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Kabisa. Ndio.
Usikubali mtu akakutoa. Unajua Afrika tunasifika sana kuwa ni watu ambao hata watoto wetu unapoona ana kipaji fulani hatuwaendelezi katika kile ambacho unaona kabisa hiki Mungu ameweka ndani yake.
Ndio.
Huyu toka utoto anapenda kitu fulani, hatuwaendelezi watoto. Wazungu ndo wana hicho kitu, lakini na sisi tunatakiwa tujue kabisa hichi kitu mtu anacho au mtoto wako anacho, hebu muendeleze.
Kabisa.
Utaona manufaa makubwa kwa sababu kile kitu ameumbiwa ndani yake, Mungu ameweka ndani yake.
Ndio.
Usimkatishe tamaa mtoto. Na mimi ninachomshukuru Mungu ni siku nilikutana na watu wa kunikatisha tamaa katika hili, lakini Mungu alinitia nguvu, nikaendelea kusimama na kufocus sana katika kile kitu ambacho mimi nakiamini.
Amina.
Ya, ndio mpaka nimefika mahali hapa.
Tuhitimishie hapo, labda kwa mawasiliano zaidi ama kwa huduma ya kuweza kukupata kwenye simu ya mkononi, kama kuna simu ya mezani, namba zikoje?
Ya, kwa kunipata kwa njia ya simu 0684 35 30 31.
Ndio. 0684 35 30 31.
Ya, hiyo ni Airtel
Hiyo ni Airtel. Okay, piga moja kwa moja unawasiliana na Kobe Garden.
na Kobe Garden bila shida.
Ndio. Sasa neno lako la kumalizia kwa ajili ya watazamaji, pengine kama kuna kuwashukuru, kuwasihi,
Tunawakaribisha.
mnawakaribisha.
Tunawakaribisha sana watazamaji Kobe Garden, karibuni sana.
Ndio.
Kuna mambo mazuri sana, kuna utulivu na unaweza ukafanya kitu chako katika hali ya utulivu na usalama pia.
Hatuna kauli mbiu, slogan labda? Kobe Garden.
Kobe Garden hakuna linaloshindikana.
Kobe Garden hakuna linaloshindikana.
Yote yanawezekana kwake aaminie.
Amina. Na ni wakati nafanya movement zangu hapa, kuna mahali nimefika nikakutana na kibango bwana. Kile kibango nimeuliza kwa nini umeweka mstari wa Biblia. Ni kitabu cha Ayubu nafikiri bila shaka.
Yeah.
Ilikuwa kuwaje kile kibango kikabeba ujumbe wa Biblia? Ama ni maono ama
Lile neno ni neno la familia ya kila mtu, yani inapendeza kama familia ukiwa na neno la kusimamia kwa familia yako.
au kuna siri gani? Ah, okay. Okay.
Unatafakari maisha yako na Roho Mtakatifu atakupa neno.
Amina.
Na ile neno unatakiwa ulisimamie, uliishi, ulitafakari sana.
Na kuliishi kabisa.
Kwangu mimi hapa kwa sababu ni na miti na lipo tumaini kwa mti.
Ndio.
Unaweza ukachipuka hata kwa harufu ya maji.
Ni kweli kabisa.
Haijalishi ingawaje mizizi yake inachakaa mchangani, lakini hata kwa harufu ya maji utachipuka tena. Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu ambavyo mtu unaweza ukawa unapitia, unaonekana ni mtu duni, mtu wa chini sana, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unaweza ukainuka tena na ukafika pale ambapo umekusudia.
Amina. Kobe Garden hakuna linaloshindikana. Kobe Garden ambayo inapatikana hapa jijini Dar es Salaam, barabara hii ya kuelekea Chanika. Ametaja nambari ambazo hapo chini ya television kama unavyoona, unaweza ukazipiga moja kwa moja kuweza kufika katika Kobe Garden mahali ilipo na kuweza kuhudumiwa kwa upekee usio wa kawaida. Na nikusihi tu kwamba kilikuwa ni kipindi bora kabisa cha Pathway to Victory ambacho kina mjumuiko wa mambo mbalimbali ambayo huwa yanakuwepo kwa watu mbalimbali. Leo tulikuwa na mjasiriamali ambaye ameweza kufunguka mengi kinagaubaga kuhusiana na namna ambavyo passion ama namna alikuwa na dream kitu, lakini leo hii kimekuwa transformed mpaka kufikia hatua ya kuwa sehemu ya nguzo maalum ama sehemu mojawapo ya kuweza kujipatia hata kipato cha kuweza kumtoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Amekualika wewe pamoja na mimi tuweze pia kualika na wengine. Niwashukuru sana kwa nyuma kamera kwa maana ya Mordekai pamoja na ndugu yetu Joel, lakini timu nzima ya BC kuhakikisha kwamba projekti hii imeweza kukamilika kwa siku hii ya leo. Kumbuka kwamba BC Television inapatikana kupitia kisimbuzi cha Azam kwenye kategori ya Azam Channel kupitia namba 35. Social media account kote, ukienda YouTube, ukienda Twitter, ukienda Instagram, ukienda TikTok, ukienda kwenye upande pia wa Facebook kwa jina moja la BC Television, unaweza kuipatia mengi ambayo yanaweza kukujenga, lakini kukuhabarisha pamoja na kukufanya uweze kuburudika. Jina langu ni Emmanuel Paul, mpaka wakati mwingine.